Nikushukuru sana mtu wa Mungu. Karibu. Mungu ametupa neema tena ya kujifunza. Jina langu ninaitwa Mchungaji Albano Henry, ni mwangalizi wa makanisa ya Miracle Assemblies of God katika mkoa wa Tabora au kanda ya Magharibi. Mungu ametupa neema tena siku ya leo. Tunataka kwenda kuangalia somo ambalo litatusaidia na kutusogeza mbele, hasa kutokana watu wengi wamekuwa wakitamani kujua kwamba je, kuna maisha baada ya kufa? Tunapoangalia katika Injili ya Yohana ile sura ya 5 mstari wa 28 mpaka mstari wa 29, utaona kwamba tangu mwanzo wanadamu wamekuwa na udadisi, wamekuwa wanatafuta kutaka kujua kuna maisha baada ya kufa, kwa sababu watu wengi wanapenda maisha na pia watu wengi wanaogopa kifo. Tunasema kifo ni matokeo ya dhambi kama ambavyo Biblia inazungumza katika Warumi ile sura ya 3 na ule mstari wa 26, lakini pia Warumi 3 na ule mstari wa 23. Katika ile Warumi 6 mstari wa 26 au 23 utaona pale Biblia inazungumza. Basi kwenye Warumi 5:12 inasema, kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti iliwafikia watu wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kulingana na mujibu wa maandiko hayo ambayo tumeyaangalia siku ya leo katika hiyo Warumi sura ile ya 5, tunaona kabisa kwamba ni kweli baada ya kuwa dhambi imeingia, mauti kaingia, watu wamekuwa wakitaka kujua, je, nikifa ninaenda wapi? Sasa katika Biblia ukiangalia kuna maneno matatu ambayo Biblia imeyataja baada ya kuwa mtu amekufa. Kuna maneno matatu. Sasa wale waandishi wetu walipokuwa wanaandika lile Agano la Kale, kuna baadhi ya maneno ambayo walishindwa kuyapatia, kuyaweka katika tafsiri ambayo sisi tunaweza tukaelewa. Ukisoma Biblia utaona kuna maneno yanayetajwa, yako maneno matatu. Neno la kwanza linaitwa kuzimu, lakini kuna neno la pili linaitwa kaburi, na kuna neno la tatu linaitwa Jehanam au Gehena. Sasa au ziwa la moto. Kwa hiyo ukiangalia haya maneno matatu, tukianza na kuliangalia hili neno la kwanza ambalo ni Jehanam au ziwa la moto, ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili 23 na ule mstari wa 10, utaona eneo hili lilikuwa kule Israeli kusini magharibi mwa Yerusalemu, ambalo lilijulikana kama bonde la mwana wa Hinomu. Sehemu hii ya Jehanamu au Gehena ilikuwa ni eneo ambalo walikuwa wanatoa sadaka za watoto, na kwa sababu hiyo lile eneo lilinajisiwa. Kwa hiyo taka za mji wote wa Yerusalemu zilikuwa zinachukuliwa zinaenda kutupwa katika lile bonde, lakini wahalifu pia walikuwa wanatupwa huko, mizoga na vitu mbalimbali vilikuwa vinatupwa huko. Kwa hiyo lile eneo lilikuwa likiwaka moto masaa 24 pasipo kuzimika. Sasa Yesu alionyesha eneo hili ni mfano wa ziwa la moto ambamo waovu wataadhibiwa milele na milele. Sasa ili neno Jehanam au Gehena lilitumiwa na Yesu katika Biblia katika sehemu 11. Kwenye Biblia unaposoma Mathayo 5 mstari 29 mpaka 30, Mathayo 18 mstari wa 9, Mathayo 10 mstari wa 28, Mathayo 23:15, Yakobo 3 mstari wa 6. Hebu tuyaangalie haya maneno matatu yanayozungumzia juu ya habari ya kaburi au kuzimu pamoja na Jehanamu au Gehena. Sasa tukianza kuliangalia hili neno la kwanza ambalo linajulikana kama kaburi. Tukianza na hili neno la kwanza linalojulikana kama kaburi, tunaona hili neno kaburi. Kaburi tangu mwanzo wa wakati Miili ya wafu iliwekwa kaburini. Mtu yoyote ambaye alikufa mwili wake uliwekwa kaburini. Utaona hata Yesu mwenyewe alipokufa mwili wake uliwekwa kaburini. Sasa mtu anapokuwa amekufa mwili wake unawekwa kaburini, lakini maisha yake ya kiroho katika Agano la Kale tunaambiwa kwamba yalikuwa anakwenda anashuka kuzimu. Sasa tunapoangalia kuzimu katika lugha ya Kiebrania walitumia neno linaloitwa Sheol. Sheol. Katika lugha ya Kiyunani walitumia neno Hades. Sasa tukiangalia kuzimu, jina hili lilitumiwa kutaja au lilitajwa katika Agano la Kale kama Sheol kwa Kiebrania. Katika Kiyunani walitumia neno hili la Hades likiwa na maana ni makao ya wafu. Makao ya wafu. Kadiri ya mtazamo wa jumla wa Agano la Kale, watu wote maskini na matajiri, wema na mabaya, baada ya kufa wote huingia kuzimu katika Agano la Kale. Sasa utaona waandishi wa Agano la Kale hawakujua mengi kuhusu hali ya mtu baada ya kufa, lakini jambo lilikuwa wazi kwao. Binadamu baada ya kufa huendelea kuwako. Ingawa waandishi wote wa Agano la Kale walikuwa hawajafahamu vizuri maisha ya mtu baada ya kuwa amekufa. Kwa hiyo wao kiujumla tu walisema mtu akifa alikuwa anakwenda kuzimu. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini utaona pia katika hii kabla ya Kristo au kabla ya kuja Yesu Kristo, kwa hiyo wafu wote ambao walikuwa wanakufa miili yao ilikuwa inashuka kuzimu. Utaona katika Mathayo 12 na mstari wa 40 Yesu alitumia akizungumzia eneo hili akiliita tumbo la nchi. Sasa ili tuweze kupata kujua haya maeneo matatu, kaburi, kuzimu pamoja na hili neno Hades au Jehanam, tunaona kwamba hapa ili kupata picha nzuri tunaipata katika Luka sura ya 16 mstari wa 19 mpaka wa 31. Hapa tunaona Yesu alipokuja alizungumzia au alitoa mafafanuzi ili tuweze kuelewa kuzimu kabla hajafanya mabadiliko kulikuwa kuna hali gani. Unaposoma hii Luka 16 mstari wa 19 mpaka wa 31, utaona eneo hili Yesu alipofundisha juu ya habari ya yule tajiri na maskini Lazaro. Baada ya kuwa Lazaro amekufa na yule tajiri amekufa, Biblia inatuambia Yesu alifundisha akasema miili yao ilipokuwa kaburini, lakini wao katika maisha ya kiroho walishuka kuzimu. Sasa tunaona katika sehemu hii Yesu ambaye alifundisha, tunapata kweli zifuatazo. Tunaona inaonyesha kwamba kule kuzimu Yesu ambako alizungumzia kulikuwa kuna sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni sehemu ya juu, iliitwa kifua cha Ibrahim. Lakini hapa katikati Yesu alifundisha kulikuwa kuna shimo ambalo lilikuwa limewatenga, yani wale wafu ambao walikuwa ni wema waliokaa sehemu ya juu inaitwa kifua cha Ibrahim, na hapa katikati kulikuwa kuna shimo limewatenganisha, kwa Kiyunani linaitwa chasma. Na huku chini kulikuwa kuna sehemu ya wafu waovu ambao tunaona hali zao walikuwa wanateseka. Kwa hiyo utaona kule kuzimu katika wakati wa Yesu amekuja alionyesha lilikuwa ina sehemu mbili, sehemu ya juu kifua cha Ibrahim, sehemu ya chini ilikuwa inaitwa sehemu ya wafu waovu. Utaona yule maskini alipokufa akaenda kukaa juu, sehemu ya juu ilikuwa inaitwa kifua cha Ibrahim. Lakini tunaona sehemu hapa katikati kulikuwa kuna shimo ambalo limewatenganisha linaitwa chasma kwa Kiyunani, na huku chini kulikuwa kuna wafu waovu. Hali za kule sehemu ambazo walizokuwa nyakati hizo, tunaona ile hali ya juu wale watu walikuwa wamekaa, hatuoni kama kulikuwa kuna mateso. Kwa hiyo ilifananishwa kama na paradiso au mahali para. Kwa hiyo roho za wenye haki tangu Adamu mpaka Kristo zilikwenda katika sehemu ya juu. Roho za wenye haki kuanzia Adamu mpaka Kristo zilikwenda sehemu ya juu. Lakini sehemu ya chini tunaona wale walioasi dhidi ya Mungu na kukataa sheria zake, hawa tunaita ni wafu waovu, ndio walikwenda sehemu za chini. Hali za huko ile sehemu ya chini tunaona kulingana Yesu alifundisha pale katika Luka hiyo 16 inaonyesha kulikuwa kuna joto kubwa, lakini pia tunaona kulikuwa kuna mateso. Yule tajiri Akamwambia, alipoinua macho kule juu akamwona Lazaro kifuani mwa Ibrahim, akamwambia, Baba Ibrahim, naomba umwambie huyo Ibrahim, umwambie Lazaro achovye angalau kidole chake, ncha ya kidole chake kwenye maji, anidondoshee huku, maana huku ninateseka. Kwa hiyo utaona hali ya huko kutokana na maelezo ya Yesu, tunaona kweli zifuatazo kwa wale waliokuwa kule chini. Kwanza, walijitambua. Kwa hiyo ujue baada ya kufa kuna maisha mengine. Walijitambua. Lakini pia tunaona waliweza kuona. Kweli nyingine tunaona walisikia na kusema. Lakini pia tunaona walikuwa wanakumbuka. Waliweza kuona huruma na kuwaonea huruma rafiki zao ambao walikuwa bado hawajafa. Kulingana na huyo tajiri alikuwa anamwambia Ibrahim, naomba basi umtume huyo Lazaro aende akawaambie ndugu zangu ili wasije mahali hapa mimi nilipo. Kwa hiyo tunaona wakati huo wote, lakini katika hawa wafu waovu tunaona kulikuwa kuna tumaini lililopotea. Tumaini lililopotea. Walikuwa wamekaa sehemu ya mangojeo. Unisikilize mtu wa Mungu, tunaongelea mambo mawili. Tunaongelea juu ya kaburi, tunaongelea juu ya habari ya kuzimu. Hatujaanza kuigusa jehanamu kwa sababu jehanamu ile imeandaliwa. Kwa hiyo mtu anapokufa kama hajamwamini Yesu Kristo katika maisha yake ya kiroho, anaenda ile sehemu ya chini ya mateso. Na ile sehemu ya juu tunaona Yesu baada ya kufa alifanya badiliko, akaiondoa, haikuwepo tena. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ni kuombe kwa kadri tunavyoendelea kufuatilia mafundisho haya ya kuangalia hizi sehemu tatu, maisha baada ya kufa, kuna kitu ambacho Mungu ataenda kukusaidia na utaenda kujifunza na utajua mambo mazuri. Kama hujampa Yesu maisha, ni wakati wako, mpe Yesu maisha. Unaweza ukasema sala hii pamoja nami na Yesu ataingia moyoni mwako. Sema, Bwana Yesu, naomba unisaidie. Mimi mwenyewe siwezi kujiokoa. Karibu maishani mwangu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Ubarikiwe sana. Fuatana nasi katika vipande vingine vijavyo. Mungu atakusaidia. Amen. Jina langu naitwa Mchungaji Albano Henry, kanisa la Miracle Assemblies of God lililopo Tabora, maeneo ya Mwinyi. Mungu akubariki sana. Namba za simu, inawezekana unataka kuwasiliana nami, unaweza ukatumia mtandao wa Voda 0758 009480 au Airtel 0785 836 331, na Mungu akubariki. Endelea kufuatana nasi.